The preparation, you know, we play Friday. It's not too much, the preparation. Yesterday we training with some players. Today we will do the training session. It was a long trip, and tomorrow we have this. For us, every game is very important, and we try to prepare in the best way possible.
Coach, it was outstanding performance in the previous match against Namungo away from home. Now you're going to play against Ihefu at home. Now, what's your plan towards the coming match, Ihefu, whereby you lost the first match against Ihefu?
My plan for now is recovery. As you know, Friday we lack six players, six important players for different reasons. I will try to recover then. No, Aucho is not possible because, as you know, he made a small operation, but the other five I can recover in, I think. And the past, always I say past is history, you know. They beat, is the only team who beat us in the league, and we have a nice time tomorrow for get revenge for this loss, and we'll do all our best to beat them, no? To play good football and to win the game. But I respect a lot Ihefu, especially now in the last 4 or 5 games, they improve a lot. We saw they brought very interesting players, and will be a tough game.
Coach, Ihefu, they've got very quality players, very good defense when it comes to the way you create your space, you create your chances. But eight of, I mean, out of five chances, maybe you only convert two chances into goals. You're going to play one of the team which have got very good defending mentality. Are they your players are going to be clinical to use those chances that they always create?
I cannot predict that. It's difficult, but the most important, I always, it's nice you make this observation, because if we find opportunity, we created two, we are very good. Because if we make 100%, we will play volleyball or another game. The most important for me in football is to create chances. I think to defend is easy. Even you can be a coach and work all, put 10 players behind the ball and you are a defensive coach. The issue is to create opportunity, to be offensive and try to create the chances. But the players are full of confidence of my player. They are good. If you see the performance, we score 4, 3, 3 goals. It's not at all bad. Eh? I don't know which team score like us. Tell me. No, like you say, from 5 we score 2. Tell me about the other team. How many chances created and how many goals scored?
Coach, as I've called Wananchi in different games that we went, like Ruangwa, in everywhere that Yanga go. So what's your call to Wananchi tomorrow, as you have said that it is a good day to do a revenge as Ihefu is the only team that scored against us?
Mambo. Always is the same. Wananchi come in numbers, they support us. But I think we have, me personally, I have something inside. I want to win this game because I didn't like how we lost this game. And honestly, I am a bad loser. I don't like to lose the game. But Wananchi is very important. Always I say it's our player number 12. Hopefully they will be in numbers tomorrow in Chamazi, and they know what can expect for us. Try to play a nice kind of football, fighting till the last minute, and don't give up never. This is the promise. I never promised result. I promised to do good performance, never give up, and fighting and finish wet with the jersey.
Coach, out of 17 matches of the league, you lost only one match against Ihefu. Do you have any precaution that you are going to take for tomorrow's match?
Yes, we have precaution. We saw, we analyze Ihefu, everything have weakness and stronger points. And for us, obviously it's private for us. No, we will not do the other coach what we try to do. But as the other coach as well, everything they have something, but for us is to be compacted, to be efficacy, be positive, and we have ball possession and we create the chances and put the ball in the net.
Thank you, coach. Thank you very much. Wish you all the best.
Na alikuwa kocha wa Young Africans Miguel Gamondi anazungumza kwamba wao wamejiandaa vizuri na kuwakabili Ihefu hapo kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na sasa tuweze kumkaribisha kocha wa Ihefu Mecky Maxime pamoja na mchezaji waweze kuzungumza nasi wamejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC. Coach Mecky, karibu uweze kuongea na wanahabari kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans. Tukumbuka dura kwanza mliweza kupata matokeo mbele ya Young Africans mkiwa ni timu pekee mmefunga Young Africans. Je, kuelekea mchezo wa kesho mmejiandaaje? Je, mnakwenda kuonyesha utawala wenu kuwafunga Young Africans nyumbani na ugenini?
Ya, kesho tuna game na Yanga, ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini sisi tuko sehemu sio nzuri. Sehemu sio nzuri, na maana tuko chini huku. Kwa hiyo kikubwa kwetu ni pointi 3. Kwa hiyo tunajua Yanga ni wana ubora, sasa hivi ni timu bora ambayo inaongoza ligi, lakini mimi naamini jinsi tulivyo train, jinsi Yanga tunavyoangalia, kwa sababu tumepita humo, tumeangalia strengths yao iko wapi na madhaifu yao yako wapi. Kwa hiyo tumetrain kutokana na ubora wao.
Tunaona mwalimu mnakwenda kucheza na timu ambayo imepoteza mechi moja pekee, na tumeona namna ambavyo wanacheza Young Africans. Ni timu ambao wanacheza kwa nguvu, ni wazuri kwenye kufanya build up kuanzia chini kuelekea juu, huku wakiwa na kasi kubwa. Pia Ihefu tumeona mna quality nzuri sana wachezaji pale mnapofanya transition zenu wakati mkiwa na mpira, wakati mkiwa mna mpira. Mnakwenda kukutana na wachezaji ambao wanajua sana kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, wana quality kubwa sana wachezaji. Je, mna tahadhari gani kuelekea katika mchezo huu katika nafasi yenu ya kulinda wapinzani wenu wasipate goli?
Kikubwa tunaingia na tahadhari hizo kwa sababu mpira ni Yanga ina wana spidi kubwa. Kwa hiyo kikubwa wachezaji wangu tu kufuata yale tulioelekeza, hasa ni tactical discipline, tujue maeneo gani na muda gani wa kushambulia na muda gani wa kuzuia. Hilo ndio kubwa.
Yes, mwalimu, tukirejea mchezo dhidi ya KMC tumeona mkiwa mmetengeneza nafasi kadhaa za magoli lakini mmeweza kupata nafasi moja na kuitumia, ambapo kuelekea mchezo wa kesho tutegemee katika nafasi hizo nyingi mnazotengeneza kubadilisha kuwa magoli.
Mimi naamini kazi yangu mwalimu ni kuiunganisha timu na kuitengeneza nafasi. Yaani kuwatengeneza vijana na kuwaambia wapi tunaelekea. Tunaelekea Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo tupite njia gani mpaka tufike. Kwa hiyo ina maana kuna mwelekeo. Kama tunatengeneza nafasi nyingi ina maana tunaweza tukazitumia tu. Kwa hiyo wachezaji nafikiri wenyewe wanaona, na kikubwa kizuri kama unavyosema tunatengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo nafikiri tutazitumia tu siku hizo nafasi na tutapata goli nyingi. Mechi itakuwa ngumu kutokana na umesema Yanga wamefungwa na Ihefu. Kwa hiyo hicho ndo kitachofanya mechi iwe ngumu. Kwa hiyo kesho wataingia nao kwa tahadhari kubwa tu kwa sababu walifungwa hawakutegemea. Kwa hiyo kesho watakuja na tahadhari kubwa. Kwa hiyo mimi naamini kesho utakuwa mchezo mmoja mzuri sana kesho. Kwa hiyo watu tu waje kwa wingi ili waangalie burudani kesho.
Labda mwalimu, ungependa kuwaambia nini viongozi wa Ihefu pamoja na mashabiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans?
Viongozi wa Ihefu, washabiki wa Ihefu kesho waje tu, waje wanajiamini. Timu yao sasa hivi ni nzuri, ni timu ambayo inaendelea kujengwa vizuri na waje kwa kujiamini. Mchezo kesho sisi kwa sababu tunataka pointi 3, naamini tutapata pointi 3 kesho.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
Naam, ningependa kumkaribisha mchezaji Fikirini Bakari aweze kuzungumza wao kama wachezaji wamejiandaje kimbinu kuelekea mchezo huo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans. Bakari Fikirini, ukiwa kama unawakilisha wachezaji wenzako, kesho mmejiandaje kuelekea mchezo huu wa ligi kuu dhidi ya Young Africans wakiwa pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC? Mentality yenu ikoje kuelekea mchezo huu?
Sisi tumejiandaa vizuri kwa niaba ya wachezaji na tuna maelekezo ya kutosha kutoka kwa walimu wetu na tunasubiri tu kesho ili tukafanyie kazi maelekezo yao.
Bakari, mmeweza kupata matokeo katika mchezo wa awali wa raundi ya kwanza wa ligi kuu na sasa mnakwenda kucheza mbali na nyumbani kwenu dhidi ya Young Africans. Je, hii inawapa confidence ama morali ile ile mkiwa nyumbani mnapokutana na Young Africans?
Mpira unatakiwa uwe na confidence. Tunaijua Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, na kama nilivyosema tutafuata maelekezo ya walimu, tutaingia kwa kuwaheshimu Yanga, timu kubwa, timu ambayo inatumia sana nafasi wakipata, na sisi tutaingia kwa nidhamu kubwa sana na kuwaheshimu.
Bakari tu, mwalimu amesadiki kwamba mkiwa mmekuwa mkitengeneza nafasi nyingi zaidi mnapokutana na wapinzani, kesho mnakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wao tunaamini ama mnaamini kwamba wana quality fulani nzuri. Je, hii inawapa hofu kwenye mchezo huo?
Ukikutana na timu kubwa au ukikutana na timu ambayo inafanya vizuri na wewe unahitaji kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo uangalizi wa kesho au uaminifu nini, yani tuseme uangalizi wa kesho na utakuwa mkubwa sana, umakini utakuwa mkubwa sana. Tutahakikisha nafasi tutakazozipata inshallah tutazitumia na tutazuia vizuri.
Labda ukiwa kama mchezaji unapenda kuambia nini mashabiki na uongozi wa Ihefu kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC?
Watuamini vijana wao, mashabiki watusapoti, wasichoke. Hii ndio timu yao. Watusapoti, viongozi wawe na sisi, inshallah Mungu atuamshe salama, tuende kupambania pointi tatu.
Nashukuru sana Bakari.